Leo ni siku nyingine, wakati mwingine. Ni lazima nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kunipa uwezo wa kuyasema haya machache ambayo nitakayoyasema leo. Na nukta takribani 4 au 3. Nitajitahidi sana kwa uwezo wa Mungu ziwe 3 ili mazungumzo yasiwe marefu sana, ili kuwafanya watu waweze kujua nini tunacholenga na nini tunachokusudia. Tulifanikiwa kutafakari kwa kina, tukaweza kupoteza ule mstari, lakini tulifanikiwa kwa kina kufanya tafiti ndogo kuhusu vipimo na hatimaye tukaona ukweli uko wapi. Lakini wenzetu ambao hawakupata bahati ya kupata uelewa huo wamekimbia sasa, wanasema watu waende wakapime nini, wakapime PCR. Lakini niwape ushauri au niwaelekeze nini cha kufanya. Ni kipimo kama vipimo vingine, ni aina ya kipimo kama vipimo vingine. Huo ubora ambao tunaoambiwa haupo. Kasome vizuri mvumbuzi wa PCR nini anazungumza, kifuatilie kipimo hicho kwa umakini, ujue ukweli uko wapi. Si ningependa kuzungumza sana hilo. Hiyo ningependa kuwa ni utangulizi wangu katika siku ya leo au katika muda huu. Lakini aina ya pili alikuja mtu kutoka katika mkoa wa Mwanza. Mimi naonekana sana kwenye YouTube, naonekana sana kwenye Facebook, naonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu kutokana na changamoto zinawakabili wananitafuta kufata ufumbuzi, kutafuta ufumbuzi wa changamoto za maisha yao. Na wengine wamechoka kula karanga. Nasikia karanga zimeboreshwa, zingine zinachemshwa, lakini mtu bado anachoka kula karanga. Kwa hiyo anajaribu kutafuta njia ipi bora ili aweze kupata mafanikio. Wengine wananitafuta mimi, wengine wanatafuta watu wengine. Kwa hiyo njia pekee niliyoiona ni kutafuta namna gani tunaweza kupata jawabu kwenye vipimo ambavyo mimi sivikubali na kwenye vipimo ambavyo mimi navikubali. Maana yake nini? Kuondolea usumbufu baadhi ya watu kutoka kwenye kila kona ya sehemu wanapoishi. Kwa sababu tukitizama yale tunayoyajua, na bahati nzuri nyinyi mnafahamu kuwa jirani hapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli atageuka kuwa adui yako mkubwa sana. Kwa hiyo nimelazimika kutafakari kwa kina kuona kwa nini damu ya mtu ambaye aliyotambulika ameathirika baada ya kutumia dawa ya 4A9 na utaratibu wake, akipimwa kwenye kipimo ambacho kiko sawasawa inakuwa negative. Kwa nini akipimwa kwenye vipimo ambavyo haviko sawasawa anakuwa positive? Bado baadhi ya watu inawaletea uvivu, inawaletea ugumu wa kutafakari. Yaani anashindwa njia ipi aamue. Aamue njia hii au aamue njia hii. Wengine wameenda mbele zaidi, mpaka wanasema vipimo hivi vya Msigwa. Wakati Msigwa hana kampuni, Msigwa hana kiwanda. Vipimo hivyo vinatengenezwa katika mataifa ya wenzetu, na sisi ni watumizi wao, yani watumiaji wa bidhaa zao. Msigwa hapa alichosema na kinachomfanya aamini hicho, ukitumia kipimo ambacho kiko sawasawa ndio kipimo sahihi. Ukitumia kipimo hakiko sawasawa sio kipimo sahihi. Inakuja lugha ya kihuni inasema maji yanatengenezwa sehemu nyingine, kipimo kinatengenezwa sehemu nyingine, boksi linatengenezwa sehemu nyingine.
Pamba inatengenezwa sehemu nyingine, pini inatengenezwa sehemu nyingine. Sikatai, ni mtazamo wa mtu, uelewa wa mtu. Kwa hiyo siwezi nikalazimisha watu wote wafate uelewa wangu. Hapana. Uwezo wako wa kutafakari ukiishia hapo, tuna kila sababu ya kuthamini na kuheshimu uwezo huo. Lakini niliamua kutafakari kwa kina siku chache nyuma baada ya ndugu yangu.